Kwa majina naitwa Nasa Muheri, natokea NIDC, NCard. NCard imejipanga vyema kuelekea mechi hii kubwa ya Kariakoo Derby ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 20 uwanja wa Mkapa siku ya Jumamosi. Kwa upande wa uuzaji wa tiketi, tiketi zilianza kuuzwa tangu mwisho wa wiki iliyopita na mpaka sasa VIP A iko full kwa maana kwamba sold out. Imebaki VIP B, C, Orange pamoja na mzunguko. Kwa upande wa vituo ambavyo vinatumika kuuzia tiketi, tiketi zinapatikana TTCL shop zote zilizokuwepo jijini Dar pamoja na mikoani. Kwa maana hiyo, kwa wale ambao watakuwa wanatoka mikoani wanaweza kununua tiketi zao kutoka TTCL shop na kuja Dar wakiwa tayari wameshajinunulia tiketi. Na kwa upande vituo vingine ambavyo vinaweza kupatikana tiketi ni kituo cha TFF ambayo kipo makao makuu ya TFF. Kwa upande wa Jangwani inaweza kupatikana Yanga Club. Kwa upande wa Kariakoo inaweza kupatikana Leopard Electronics, Sunderland na Posta zinaweza kupatikana Fusion. Kwa wale ambao wako Mbagala wanaweza kupata Gaetano Shop, na watu ambao wako Kibo wanaweza kupata Kimambo, na pia mnaweza mkajinunulia kutoka mobile operators kama TTCL Pesa, Tigo, Vodacom, Airtel, hata mabenki ikiwa na NBC mwenyewe. Tunatarajia kwamba mauzo yatakavyokuwa yanaendelea, basi ikibidi tutaweza kuuza mpaka siku ya mwisho ya maana ya siku ya Kariakoo Derby, ambayo tiketi hizo zitapatikana uwanja wa Gwambina na kutakuwa kuna wauzaji pale ambao watakuwa nauza pamoja na NBC mdhamini. Kuelekea kwa jinsi ya uingiaji wa mashabiki uwanjani, NCard tumeimarisha na kuweza kudhibiti na kuondoa usumbufu kwa washabiki wetu ili waweze kuingia kwa kiurahisi. Kwa wale ambao watakuwa na tiketi za mzunguko wataingilia geti A au kwa almaarufu linaitwa geti la Simba au geti D ambayo pia inajulikana kama geti la Yanga. Kwa hiyo kwa wale ambao wana mzunguko na orange watapitia kwenye hayo mageti mawili. Kwa wale ambao watakuwa na mialiko maalum VIP A, B, C wote watapita geti dogo ambayo liko baina ya geti la magari na geti la A ambayo linajulikana kama Simba. Na kwa wale ambao watakuwa wamepewa gate pass za magari ambao watakuja na magari yao, basi wao watapita geti maalum la magari ambao wataweza kuingia uwanjani. Pia tumeweza kuimarisha na kutaka kuondoa usumbufu kwa wale ambao hawana ticket. Kwa maana hiyo, kabla hujafika kwenye mageti kutakuwa kuna uhakiki wa ticket, kuangalia kama mshabiki ana ticket halali na kuweza kufika kwenye mageti kwa kiurahisi zaidi. Hii ni kuondoa kwa wale ambao watakuwa hawana ticket kuweza kusababisha usumbufu kwenye mageti husika. Tunasisitiza kwamba watu wote wanunue tiketi kutoka kwa mawakala ambao ni rasmi na kuepusha kununua tiketi siku ya mwisho kutoka kwa vishoka ili kuweza kuepuka usumbufu kwenye mageti. Na pia tunasisitiza kwamba watu wafike mapema kuweza kuondoa usumbufu wa dakika ya mwisho na kusababisha msongamano kwenye mageti. Asanteni.